Naitwa Kazoba Mwesiga John, mkurugenzi mtendaji wa Kazoba International Herbal Product maarufu Dr. Kazoba, wa kauli mbiu ya afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Ninashukuru kuhudhuria maonyesho haya ya tiba asili ya Mwafrika hapa jijini Mwanza. Na leo ikiwa ni siku ya uzinduzi ambapo tumekuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa hapa ametuhamasisha na kutupa nasaha zake nyingi, lakini pia tumekutana na Daktari Flora ambaye yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tiba asili inasikika katika maeneo mbalimbali, lakini pia ile mila potofu inatoka kwa wale wanaotakiwa kuzitumia hizi huduma za tiba asili. Lakini pia mimi Kazoba mwenye tafiti za mbalimbali nimekuwa nikiwa na vipaumbele ambavyo ninatembea navyo mpaka sasa. Mashamba darasa yapo, uuzaji dawa kwa bei nafuu, lakini kuhakikisha jamii tuna wahudumia, tukihamasisha pia watu waweze kusajili hizi huduma za tiba asili na kuhakikisha tunailinda tiba asili au elimu ya tiba asili. Lakini pia tumeweza kusambaa na hivi vituo vyetu vimekuwa vikitambulishwa na viongozi mbalimbali kwa wakazi wa maeneo hayo. Kwa mfano hapa Mwanza tuna kiwanda ambacho kimepata cheti cha heshima kutoka SIDO, lakini pia tuna ofisi kubwa iliyoko hapa Mwanza, na kule Dar es Salaam tuna ofisi mbili, Ubungo pamoja na Kariakoo, lakini Arusha tumeweza kuweka huduma pale na roundabout ya Florida pale tumeweza kuweka huduma pia pale. Lakini kitu ambacho nisichokipenda, Dr. Flora, nimekuwa nikikwambia ni ile hali ya watu wanaojichua. Wababa wamefanya uchuaji, ile wanaita masturbation, wengine wameita mke mafuta na sabuni na vitu vya aina hiyo. Hiki kitu sikipendi kabisa, maana watu wakishaathiriwa na swala la kujichua au masturbation, wamekuwa wakija wanakimbilia kwetu na wanakutana na matapeli sasa, wale wanaojiita waganga wakati hata sifa za uganga hawana. Wanakutana na unga ambao umechanganywa mara nyingine hata na Viagra huko, wanaumiza miili yao, na wanapokuja kutuona sisi sasa kuja kuwarudisha katika mfumo wao mzuri, matokeo yake ninakuta ni kulialia na washangaa sana, maana wanawake wapo wa kutosha. Nisichokipenda ni hicho.